Mke mzuri ni yule ambaye anahakikisha chai ya mume wake nyumbani au hata huko kazini, na kama kuna uwezekano apelekewe chakula, na apelekewe chakula cha kupika nyumbani, ni rahisi kuliko cha hotelini. Ni kitu very obvious. Akipenda mume mwenyewe kwamba leo anataka kubadilisha mkono wa chakula, anaweza kwenda hotelini, lakini isiwe ndio ada. Na unapopika, pika kwa wakati, jali muda, usimvunjie safari kwa kusubiri chakula. Na ikitokea dharura kama hiyo, zungumza naye kwa lugha nzuri. Hili ni jambo la msingi sana, amelihusia hili, lakini katika majumba yetu linaelekea kutoweka. Sasa anahusia kwamba jali muda wake, kuwa mtu punctual katika masala ya chakula, timetable yako iwe nzuri, utaijenga nyumba yako. Ni katika vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kujenga au kubomoa nyumba. Na uwe mpishi mzuri kiasi kwamba mume aone fakhri kualika jamaa nyumbani chakula, kwa sababu anajua nikifika nyumbani patapikwa kisawasawa. Ndio utaona leo hii mtu anawalikeni dina, utadhani ni nyumbani, kumbe mnapelekwa mahala mkale chips. Ndio kawaalikeni dina. Na kualika zamani kwa kuna maana zaidi, kujenga relationship ile pale nyumbani. Wageni wakija watajuana watoto wao na watoto wako, kuna kutambulishana, sio? Kuna mambo mengi ya kujifunza yale maingiliano yale. Sasa leo hii ukimwalika mwenzako unamwambia hoteli fulani taenda kula. Kwa hiyo mwaliko kwa hakika ni kumlipia tu chakula. Na wakati mwaliko haikuwa kulipiana chakula tu, ilikuwa ni ile get together, kuwa pamoja na kujenga uhusiano wa kifamilia zaidi. Familia zinakuwa karibu zaidi. Sasa huu ni utamaduni wa Kiislamu ambao sisi tunatoka nje sasa hivi ya taratibu za Kiislamu. Kwa hivyo heshimu muda wake wa kulala, kwani kukosa usingizi mkasirisha mtu. Lakini vile vile hakikisha kwamba unajali muda wa chakula.